Neighbor is. I think Matthew ndio inaelezea vizuri. Luka 4. Wacheni tuende kwa Luka 4. Ndio ni tu conclude haraka juu hiyo ndio nilikuwa nimesoma. Huh? 4 1. Sorry kidogo. Nataka kupeana hiyo story iko hapo tumesoma. Wacha tu turudi kwa that, nini 33, Luka 10:33, because hiyo ya Matthew ndio nilikuwa nataka ya Matthew, but wacha tusome tu hiyo ambayo ni kwa haraka hiyo ya Luka 10:36 inasema, 33 inasema, wacha tu continue haraka. But a Samaritan, tunajua hii story, but a Samaritan as he traveled came where the man, that is verse 33, was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring oil and wine. Then he put the man on his own donkey, took him to an inn and took care of him. The next day, he took out two silver coins and gave them to the innkeeper. "Look after him," he said, "and when I return, I will reimburse you to any extra expense you may have." Which of these three, I want us to be there, which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? The experts in the law replied, "The one who had mercy on Jesus, on him, yeah, on this man." Jesus told him, "Go and do likewise." Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. This story inatuonyesha hao Wasamaria anyway. Wasamaria walikuwa adui ya Israeli. Tunajua hiyo story. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Solomon alikuwa in the leadership, alioa wake wa mataifa. Na so from that time walikuwa kukawa na vita, kukawa na Northern Israel na Southern Judah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Northern Israel ilikuwa ni Wasamaria. In fact hata Samaria ndio ilikuwa capital city yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Southern Judah ni Jerusalem. So unaona hao watu wakapingana. Kwa nini? Israel ilikuwa inaruliwa na Wafarisayo na walikuwa wameshikilia Musa sana. Na wale wa Samaria hawa walikuwa mingled. Kuna wa Jews na kuna Wasamaria. So walikuwa wame mix. Kwa hivyo wakawa adui wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio tunaona hata wakati huu mtu amepigwa na wakora, anapita priest ni mkuhani, eh? Kuhani anapita, Levite anapita, Walawi wale wanaserve in the temple wanapita tu, lakini Msamaria, Biblia inasema Msamaria alipofika akamuona vile amepigwa na wakora, alimuonea huruma. Tunajua hiyo story, akamchukua akampeleka kwa mkahawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, "Fanyeni kila kitu, nitakuja kulipa." Loving your enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu, okay, hatujui huyo alipigwa alikuwa Mjew ama alikuwa Msamaria. But imagine, Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema verse 37. I mean 36 inasema, "Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of the robber?" Anauliza, remember anauliza the experts, the Pharisee, wale ambao wamesoma Biblia kuanzia January Genesis mpaka Revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza Yesu, Hatupelekani. Samaria na Jew ni my enemy. I want us to teach ourselves how Jesus is talking about loving your enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. They were now enemies to the Jews. Now anasema, unajua sisi Wayahudi tumechukiana. We are not hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome John 4:9. Tusikie vile alisema, nisiseme maneno yangu. So unasikia huyu anaulizwa na Yesu, nani mzuri between the three, who is good? Anasema the one who helped. Hawezi kumwambia Samaritan. And the Bible indicates it is a Samaritan. Bwana Yesu asifiwe. John 4:4-9. John 4:9 inasema, the Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans." Bwana Yesu asifiwe sana. They are enemies. Yeah, we don't. Huko mimi siendagi, huko hatuongeleanagi, huko hatusalimianagi. Bwana Yesu asifiwe. And you are Christian. Remember, you have to leave your mother, your father, your brother, your sister, everything for Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Even your relatives, I mean, wale ambao okay, Yesu akasema uache wote. Uwapende, Mungu atakupatia wengine. Si Mungu ametupatia hao wote, si ndio? Hao wote they are my brothers and my sisters. Si ndio? Hata nikipoteza hawa nichukie, niko na hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mothers, father, sister, brother, nimepewa na Yesu. So, Yesu Kristo, Msamaria anamwambia sisi na nyinyi hatu associate. Yesu ni mjiu saa hii, eh? Ya kwamba we don't associate. They are enemies. Bwana Yesu asifiwe. But you see that this man, wakati amechukua, wakati huyu mkuhani amepita, Mlawi amepita, huyu Msamaria ambaye alikuwa chukizo kwa wana wa Israeli akamchukua akampeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende adui wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende adui wako. Acha Mungu akupatie revelation. Mpende adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo adui wa Israeli ndiye alichukua huyu na akampeleka hospitali. Na Yesu anawauliza ni nani, anauliza huyu expert, ni nani mzuri kwa hao watatu? Yesu, I mean, huyu mu expert wa law, the Pharisee, anamwambia ni huyo alimsaidia. Hawezi sema ni Msamaria. Biblia imenakili ni Msamaria. Akimwambia ni Msamaria. Yaani hata kutaja jina ni kama ulimi yake itakatika. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa wamechukia hao watu. Enmity. Kuna watu wanachukia watu hivyo.